Mimi nikimalizia nikiongea hii story ya juzi ya MP wetu Ong'ondo Were ambayo Mwenyezi Mungu alimpenda sana kuliko vile sisi tulimpenda, akakubali achukuliwe na aende. Sio poa kuua mtu yoyote, kuwe mbunge, kuwe mtu raia mdogo, hafai kuenda kwa hiyo njia. But mimi nasema ya kwamba kama ukweli, bado narudia hiki tulisema, kama ukweli ya kwamba ni bodyguard wake na driver walijua nini inafanyika, then mimi siwezi laumu hao bodyguards. Inafaa ikuwe lesson kwa viongozi wetu na kwa viongozi wetu ya kwamba bodyguard ni mtu ule mtu analinda maisha yako na bibi yako. Watu wawili ambao wanafaa ufai kucheza nao ni bibi yako ambaye anakupikia na bodyguard ambaye anakuchukua na anakushinda na wewe. Kwa nini bodyguard anakubali akuachilie? Kwa sababu unapata hao watu wengi, hao viongozi mimi nimetembea nao, unapata mtu anatembea na bodyguard amekutoa mahali kama huko Githurai ama wapi, watu wamepigana huko, yeye ame make sure ame risk maisha yake, amekutoa kwa siri. Mumefika mahali kama Serena Hotel usiku, wewe unapigia msichana fulani Njeri ama nani kuja hapa, unamweka mkule 30,000 ama 40,000. Ule bodyguard unamuita umpe thao ama thao mbili, atafute mali ya kukula pale Serena. Atapata mali ya kibanda ya sio usiku? Atapata kibanda usiku? Hakuna, hakuna kibanda. Nenda amerisk maisha yake kwa sababu ya kukuprotect. Alafu yeye ukishampea thao mbili, wako watu kama wanne ama watano, anaona hii ndio fair nini nini, wanakaa kwa gari wakungoje wewe ukule hiyo 30,000, uende tena ushughulikie Njeri mahali, ubadilishe oil mahali na huyo Njeri wako, urudi. Bibi yako akipiga simu anadanganya bibi yako kwa meeting ya committee, unaona? Then huyu jamaa anatoka ana drive, unampea gari aende nayo kwake, ama toke hapo mchukulie Uber, ama zingine unamwambia tena unamuongeza thao aende atafute gari hapa usiku. Umemwacha saa 7 ama saa 8, saa 2 unamtaka afike kwa mlango yako. Anafika hiyo thao ulimpea, ana make sure aenda kule kwake, ile sukuma ambayo bibi yake amepika. Anakuja asubuhi saa 2, saa 2 akifika kwako pia chai ukunywi na yeye, unampea chai bila hata mkate haijapakwa. Wewe na bibi yako mnakula nini, na yeye na risk maisha yako. My friend, akipata mtu anampea milioni, hata kupea, hata peana wewe. Hata peana wewe. Hata mimi Gaucho kama umekataa kutoka, mimi mwenyewe nitakutoa nikwambie ndio huyu. So hiyo kitu lazima ikuwe lesson pia kwa viongozi wetu. Si namna hiyo? Angalia, that's why mimi nasemanga mimi na support Raila Odinga. Angalia, mimi nimeona bodyguard sasa Uhuru amekufa. Sijaiona nyumba kama ile ya bodyguard wa Raila. Ndio maana mimi na support Raila. Angalia bodyguard wa Raila nyumba alikuwa. Hata wabunge wengine hapa hawajajenga nyumba kama. Ni ukweli ama si kweli? Angalia nyumba na watu wanasema oh, Raila saidiangi watu, Raila empower watu. Endeni hao mabodyguards wote tuletewe wale mabodyguards wao sasa kufa mpaka ya Uhuru. Tuone kila mtu apigiwe picha, tuone nyumba ya ndio tuone kweli nani Lord of Poverty between Raila Odinga na hao wengine. Unaona? So mimi nataka kuambia viongozi wetu, hiyo ni signal kwenyu. Tumieni hata wale vijana ambao wanawalindanga kwa rally. Make sure mmewaempower, make sure mnawatreat poa. Si unampea pesa kayuko. Alafu pia kwa nyumba bibi yako pia, unapata bibi yako huko umeweka na sukuma nini nini, unamuongelesha vibaya. Boss, kama uko kwa rada ya leadership, make sure huyo bibi yako umemtreat vizuri, kwa sababu huyu tena ndio mwingine atapewa rat and rat yenye inakuwa polepole. So make sure pia unamtreat vizuri or else bado mambo itaharibika. Nikimalizia hii story ya Homa Bay imekuwa ngumu sana kwa sababu sasa wanaelekea watu ngapi wameshikwa leo, wameshikia mwingine sasa ndio wamesema, wameita na kizungu kubwa ya kwamba huyu ndio sasa serial killer. Wale wako kwa serial killer, wale walikuwa store killer, sasa ndio wameleta serial killer. Watu wakuwe serious, wakuwe serious na hii mambo. Tunataka tujue wakina nani walipangia Ong'ondo Were auliwe, kwa sababu hiyo kitu imefanyikia Ong'ondo Were, kesho mimi Gaucho itanifanyikia, kesho itafanyikia mtu mwingine. But tena viongozi wetu wacheni pia kutumia vijana vibaya. Zile kijana kiongozi mmoja amekufa, mnaungana mnalia huyo kiongozi, lakini vijana ambao mnawekanga waende wakate watu, wapige watu, wadunge watu visu wa nini nini, hamshughuliki. Hii pia inafaa ijue ya kwamba hiyo chungu ambayo sasa tuna feel kwa sababu kiongozi wetu ameuliwa, ndio the same pain ambayo vijana ambao wameuliwa pia huko ama mali pengine, ama wanachorewa kwa rali, wanauliwa, wanaumizwa, au pia familia zao wanafilingi hiyo uchungu. Ni kweli si kweli? So naomba ya kwamba hao watu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima tutreat kila mtu. Kama mtu mpendi ama mtu anakupinga, umuulize kwa nini ananipinga, si tumchoree umtoe uhai, kwa sababu after kumtoa uhai anawacha familia yake. Afadhali mbunge yeye akikufa Bado ako na salary nyingine atakuwa anapata hapo parliament. Huyu kijana alikuwa anauza tu kitu yake ama njugu ama nini anakupinga, ndio umtambue, umpee kisu, umpee kazi. Wewe unaenda unafanya nini? Unamuua ama unamweka ile anakuwa kiwete kwa sababu ulituma watu wampige. Siasa ya Afrika na especially Luo yetu lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza watu wengi sana hawana mapua. Watu wengi sana ukienda kwetu huko Migori watu wanapigana daily. Na ukiuliza mtu anapigana hivi kwa nini? Eti amepewa pesa ngapi? Eti 300. 300, 400, 500. Na mimi naambia vijana wenzetu, please msitumike vibaya na hao watu. Wacheni kutumika vibaya na hao watu kwa sababu hao watu hawana haja ya kusaidia nyinyi. Ukiangalia vile hapa Central viongozi wanainuana, wanainua watu wao. Ukiangalia mahali watu wa viongozi hainuani watu ni hapo Ukambani, Western Kenya na Nyanza. Hapa tumewekwa tu tunapigana kwa rally, kiongozi fulani apate kiti ya red, nani asifike kwa siku kiongozi anakupigia simu, lile siku hataki Gaucho afike kwa hiyo mkutano. Ndiye anakuambia nimekutumia 5,000, Gaucho zikanyaga hiyo mkutano, nani azikae kwa viti ya mbele, nani microphone azipewe. Eti hiyo ndio siku maendeleo wanafanya ni kuchorea watu kwa rally. This time round lazima mchange. Na lazima muanze make sure ya kwamba mumeinua maisha ya watu wetu. Namna hiyo. Hata kama tunataka kana Raila Odinga amepea nyinyi magovernors, wamepea nyinyi senators, amepea nyinyi women rep, amepea nyinyi MPs, ameweka wengine bado kwa ministry. Ni jukumu yenu sasa mu make sure mmefikia hao watu. Si namna hiyo. Na mimi naambia vijana wa Kenya wote, please, kwa sasa mimi siwezi wadanganya. Mimi mlisema ya kwamba oh, Gaucho Raila amemsijui nini nini, Gaucho anaotanga juu ya Raila. Mimi naomba unauliza nyinyi wale watu wote wakina Morara si walikuwa hapa mnachangia mpaka pesa. Wamebadilisha msimamo mara ngapi? Wametoka kwa hiyo Gen Z wakaingia kwa Munyoro, wakatoka kwa Munyoro tena wakarudi kwa Kumbi. Mimi Gaucho nishawahi badilisha move yangu hivyo. Mimi nakuanga tu kwa Raila, nikitoka kwa Raila, nikilala kwa mama, nikitoka kwa mama kwa Rosemary. Mimi niko tu hapo. Na huyo ndio mimi najua. Mimi dunia hii mtu nasikiza ni watu wawili, Mwenyezi Mungu na Raila Odinga. Kwa sababu hao ndio watu, mimi nawaambia ukweli, hao ndio watu nafanya nini? Nasikiza hao watu wengine wote na Junet Mohamed na sababu. Kwa sababu Junet Mohamed wakati nilikuwa nanyimwa ticket ya kusimama MCA, yeye ndiye alikataa lazima Gaucho apewe hiyo ticket. Lakini kikundi kingine waligang up, nikawaiwa na kura 7. This time round naenda na naambia hata wale vijana ambao wako hapa wanasimama. Kama ule ndugu yangu alisema anakusimama Laikipia. Please tafuteni viti. Mimi naenda MP. Naenda MP ama senator, naenda kuchukua. Naenda kuchukua na jina ya Raila. Sina pesa lakini naenda kuchukua na jina ya Raila. Mimi naambia nyinyi jina ya Raila Odinga, wacha niwaambie, unaona vile ha? Na nimetakikana Kiharu juzi walinipigia simu kwa Ndindi Nyoro. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi Nyoro huko. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi. Nimeitwa mpaka huko Murang'a. Wanalia. Hapa Kikuyu, hapa kwa Kimani Ichung'wah anasumbuliwa. So mimi nataka niwaambie vijana wale wako hapa. Hii bunge ilinisaidia kusharp politics yangu. Hii bunge itasharp politics yenyu na muende ikuje isaidie watu huko nje. Iko watu wana debate kuliko Salasi, hakuna kitu ashaongea maana bunge. Ukicompare na huyu jamaa, ukicompare hata na huyu wa Munyoro, huyu jamaa, huyu wa katikati, unaona? Kwa nini mnaogopa? Mi 2013 nilisimama na slippers, nikakuwa number 3 kwa 215 nomination ya ODM. 2017 nikabaki nishikwe. 2022 nilikuwa kwa real ballot box. Hasa mimi na wewe, na unasema wewe kizungu yako ni kutusi tu WhatsApp lali na Facebook na kusema nani Kasongo must go. My friend, mimi naomba hii bunge yetu itoe ma MCAs, ma MPs na senators in 2027. Na hiyo itafanyika vile unaanza kutreat nini hapa. That's why nasema hata viongozi wale wamekuwa hapa bunge, nasikia bado wengine wanapanga, wako kwa mkutano ya chai na njugu, eti wanapanga vile wanataka kucontrol hapa bunge. My friend, bunge la wananchi ni kubwa kuliko ku serve interest ya toilet choo hapa. Eti watu wengine walete candidate eti kwa sababu wanataka eti choo isichukuliwe na kikundi kingine. My friend, kwani hii bunge nyinyi mnakulanga pesa ya choo? Ha? Iko mnataka kusema president hapa eti atafute choo? Tunataka kuambia watu wengine ya kwamba bunge la wananchi ni kubwa kuliko kunini choo. Unaona? Nikimalizia kwa wale wanasimama hapa, Ndugu yangu umedeserve kusimama president. Nani huyu kijana umedeserve kusimama president. Agai umedeserve kusimama president. Ronani Rai mmesimama mmedeserve kusimama president. Kama ni ngumu mtafute alliances. Mimi nitawatafutia watu wataofund. Lazima tu bunge ikuwe bunge ya watu wote. Si namna hiyo? Si eti mtu anaye tengeneza kikundi, wanaenda huko uchukue pesa, unaletwa hapa kwa gari. Kama mtu analia, ndugu yangu Joakim, na ningesema kama kwa hapa juu mimi si mdaku. Uwe sema ya kwamba Kasongo must go, Ruto must go. Sasa hii unapasuka, pesa unapata huko 300,000, unakuja hata hao watu kubaia uji hakuna. Na unasema ya kwamba eti Kasongo must go. Hata katikati ya yeye na Kasongo, nani Kasongo kuliko mwingine? Ha? So my friend, watu waache kudanganyana. Mimi nasema ya kwamba muungane, mulete hii. Nikirudi kwa Raymond Omolo vile umeitisha. Raymond Omolo si rafiki yangu. Tumepatana na yeye kwa function ya president mara mbili. Tulipatana naye Mageta na nikapatana naye pale Migori. Hatujawahi kuwa close. But kwa nini huyu jamaa anapigwa? Huyu jamaa anapigwa kwa sababu saa hii ukienda Nyanza, Homa Bay, amefungua, alifanya mradi ya kupea vijana matri na mapikipiki na akaweka mamilioni si 10 kwa vijana huko. Juzi amekuwa Kisumu amepeana matri, mapikipiki na nini. So hao wabunge wetu wengine hapa ambao wamesaidika na Raila hawataki mtu ambaye anataka kuempower vijana wetu. That's why wanakuja kugang up kumblackmail ya kwamba yeye ameua. Sasa mtu kama Raymond Omolo, PS wa Interior, anataka kutafutia nini kwa ule mbunge wa Kasipul? Hataki nani katikati yake na ule jamaa nani mkubwa? So wanajaribu kumpaka matope, but saa hii sisi si wajinga. Sisi tumeona. Tunajua ya kwamba watu wa Kasipul wame lose, tunalia na hao na tunalia na mama wetu Gladys Wanga ambao tunampenda kwa sababu ni chama cha lady wetu, unaona? But tuwacheni kuweka viongozi wetu kupaka matope. Wakati huko alikufa, iko ule alipakwa matope, waliweka mpaka UGPC. Wakati nani ule nani alikufa, ule Ongili, former mbunge wa Gem in 1985, wakati alikufa waliweka jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, opponent wake. Iko ja opponent wake alishikwa na bodyguards wake na akawekwa ndani na alikufia jela. Unaona? Kumbe ule jamaa aliua Ongili ni Mwai Kibaki, kwa sababu Moi alisema anataka kuchukua nani, Moi ilikuwa ni Moi ama ni Kenyatta alikuwa anataka kuchukua Ongili.
Moi, Moi.
Moi alikuwa anataka kuchukua Ongili akuwe deputy vice president wake. Wakati Kibaki alisikia kwamba anataka kuchukua Ongili, yeye ndiye alisema Ongili alitumia Wajaluo wakatua jamaa wakatupa huko. Wakuja kuwekelea Wajaluo wengine walikuja kushikwa na hiyo noma na wakakuwa ndani. So kwa kifo iko watu wanaweza tumia hiyo nafasi kuwa mtu na mtu watu wanazikwa wako kando. So lazima pia intelligent wetu wafanye uchunguzi vizuri, isikuwe watu wengine wanabeba mzigo ya watu wengine. Lakini bunge mimi nimewapenda, niko na nyinyi na nyinyi ndio mmefanya nifike hapa. Na waheshimu sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Karibu, karibu Gaucho.
Asanteni.
Haya, members of the